Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Ninakuletea hili neno ambalo ni la kukujenga, ninakuletea hili neno ambalo ni la kukuinua na hata kuweka misingi ya imani katika maisha yako, ili maisha yako yakaweze kujengeka, ukafurahia maisha yako kama vile ambavyo imeandikwa kwenye kile kitabu cha John chapter 10 and verses 10b, ya kwamba Kristo amekuja katika dunia ili tukawe na maisha na tukawe na maisha tele. Jesus Christ came that we may have life and have it abundantly. Mimi ninaomba ya kwamba maisha yako yatakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hatukuumbwa kuletwa katika dunia hii ili tukaweze kuona kama haya maisha ni punishment. No, this life is not a punishment. Tumeletwa mahali hapa ili tukawe washindi katika mambo yote. Kama kuna vita, tu Mungu yeye mwenyewe ametuahidia ya kwamba atatupigania vita na tutaweza kushinda. Si ni Mtume Paulo aliyosema ya kwamba we are more than conquerors. Katika mambo yote ambayo yanakuja katika maisha yetu, sisi tuko juu ya washindi, tutaweza kushinda. Na kwa hivyo ninaanzia programu ya siku ya leo kukueleza ya kwamba jambo lolote ambalo unalolipitia, jambo lolote ambalo unalolipitia, lazima Mungu akakupatia ushindi. Hakuna mahala hata moja ambao imeandikwa kwa Bible tutaweza kushindwa, lakini imeandikwa ya kwamba tutaweza kufaulu kwa msaada wa Bwana, tutaweza kushinda, tutapigana vita na kushinda. Kwa msaada wa Bwana tutaweza kufanya mambo yaliyo makuu. Hata Daudi kuna mahali aliposema ya kwamba kwa msaada wa Bwana I will scale a wall, nitaweza kuruka ukuta kwa msaada wa Bwana. Na kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba kila kitu ambacho unachokipitia, hata kama ni vita ambazo unazopigana, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unaenda kushinda zile vita. Kama ni ukuta umewekwa mahali pale, kulikuweko na kuta za Jeriko, lakini Mungu akapatiana formula za ambayo Yoshua alitumia na zile kuta zikakuja chini. Kama umewekewa ukuta, Mungu anaenda kukupatia spiritual and divine formula ya wewe kuweza kusucceed na kuleta yale maukuta chini katika jina la Yesu Kristo. It is my desire this day, listen to this carefully. It is my desire this day that Lord Almighty God will order your steps into victory, that the Lord Almighty God will order your steps into success. It is my desire that the Lord Almighty God is lifting you to another standard, to another level in the mighty name of Jesus Christ. It is also my desire that the Lord Almighty God will bless the work of your hands in the name of Jesus Christ. It is my desire that Lord will give divine security and safety upon your family, upon your life, in the mighty name of Jesus. Why do I say this? Because the Bible says the Lord Almighty God will give us the desires of our heart. And this is my desire upon your life, that Jehovah God is going to bless you this year 2021 in the name of Jesus Christ. The Lord is going to prosper you in the mighty name of Jesus Christ. It is my desire that you are going to dominate in the name of Jesus Christ in every field that you are in. Wale ambao wako kwa mabiashara, you are going to take dominion. Utamiliki katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako katika career, ninaomba ya kwamba that you are going to dominate. Utaenenda kumiliki katika jina la Yesu Kristo, na kwa vyovyote vile unaenda kutokea ukiwa mshindi. Aliyetutangulia ni Jehova mwenyewe, ambaye ametutangulia ni Jehova mwenyewe, hajawahi shindwa, hakuna historia yake kushindwa, na kwa hivyo hatutashindwa na hautashindwa katika jina la Yesu Kristo. Labda ninaongea na mtu ambaye unapitia kwenye mapito ambayo ni mazito sana katika maisha, mapito ambayo ni ya magonjwa. Kumbuka hili neno ya kwamba jina la Mungu wetu aliyeumba mbingu na ardhi, jina lake kubwa ni Jehovah Rapha. His name is Jehovah Rapha, the Lord who healeth all our diseases, not one but all of them, hata zile ambazo zinaitwa terminal diseases, ya kwamba hazina tiba, hazina dawa. Mungu wetu ana uwezo wa kukuponya. Na kwa hivyo uamini ya kwamba katika programu hii nikienda kumaliza nitawaombea. Mungu ataponya magonjwa ya kila aina. Mungu Atainua maisha ya watu ambao wamekuwa chini. Mungu anaenda kukujenga upya katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna pando hilo la magonjwa ambalo limepandwa kwa maisha yako, limepandwa kwa watoto wako, limepandwa kwa wazazi wako, pando la magonjwa lazima litang'olewa. Ni Yesu alisema mwenyewe, akasema ya kwamba kila pando ambalo Mungu Baba hakulipanda lazima litang'olewa. Every planting that Jehovah Lord God did not plant, it must be uprooted. And I believe in the name of Jesus Christ, this day tunaenda kuuproot kila pando ambalo Mungu Baba hakulipanda kwa maisha yako, kwa familia yako, in the mighty name of Jesus Christ. Na kisha tutapanda neema ya Bwana, tutapanda kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo, tutapanda upendo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akaweze kukubariki. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako milele daima katika jina la Yesu Kristo. Nimekuletea hili neno ambalo ni la kukuinua, kukuleta karibu, ili nikupatie lile neno ambalo Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu ameweka kwa moyo wangu nikaweze kukufundisha. Na hili neno liko kwenye kile kitabu cha Galatians chapter 6 and verses 9 ambalo linasema ya kwamba do not grow weary in doing good, because in due time the Lord Almighty God will reward you. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema ya kwamba usichoke kwa kutenda mema, kwa sababu kwa wakati ambao unaofaa Mungu atakuzawadi. Ni ombi langu ya kwamba kila mtu ambaye matendo yako ambayo umekuwa ukiyatenda ni matendo ambayo yamejaa uungu, ni matendo ambayo ni ya kusaidia watu, ni matendo ambayo ni ya kujenga, ni matendo ambayo yanafaa mbele za Bwana. Ukumbuke ya kwamba Biblia inasema Mungu atatuzawadi kwa wakati ambao unaofaa, na huu ndio wakati ambao Mungu ametengeneza, hasa katika mwezi huu. Mungu anaenda kukumbuka matendo yako yote. Do not be weary of doing good. Wewe mwenyewe usichoke kwa kutenda mema, kwa sababu kuna wakati Mungu huwa anashuka katika maisha yetu, anaangalia matendo yetu, ni jambo gani ambalo tumelitenda over the years ambalo linaweza likasimama mbele yake, ili akaweze kutuzawadi, akaweze kubariki maisha yetu, akaweze kutuneemesha, akaweze kutuweka rehema zake juu ya maisha yetu. Anaangalia matendo. Ndiposa tuna kitabu kizima in the New Testament, tuna kitabu kizima ambacho kimeitanishwa na matendo, Matendo ya Mitume, the Acts of Apostles. Hivyo ni kusema Mungu huwa anaangalia matendo yetu pamoja na kuomba kwetu, pamoja na mambo mengine mengi. Mungu anaangalia matendo ambayo huwa tunayatenda on a daily basis ili akaweze kutuinua. Na kwa hivyo mimi ninarejesha watu wale ambao maybe ulitenda matendo yaliyokuwa mazuri sana, lakini ukakutana na vita na ukaashiria yale matendo, ukachoka, mikono yako ikalegea kwa sababu watu walikunena, kwa sababu watu walikupiga vita. Basi Mungu anasema ya kwamba rudia yale matendo, encourage yourself in the name of Jesus Christ. Ondoa kule kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Rudia yale matendo mazuri uliyoyatenda. Rudia yale matendo mazuri ambayo uliyoyatenda mbeleni, kwa sababu Mungu anakuja kukuzawadi. Kumbuka neno la Bwana linasema hivi in the book of Ecclesiastes chapter 3 and verses 11 ya kwamba at God's own appointed time he will make everything to be beautiful. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema ya kwamba kwa wakati wa Bwana unaofaa atafanya mambo yote kuafikiana ama kuwa maridadi. Kwa hivyo kuna wakati wa Bwana. Wale ambao unaangalia unaona ni kana kwamba Mungu alisahau huduma ambayo aliweka ndani yako, hajasahau. Anaenda kukuzawadi kwa wakati unaostahili katika jina la Yesu Kristo, na kwa wakati unaofaa Mungu anaenda kukupanua kwa sababu ameona matendo yako. Kwa nini Ayubu alikuwa ameinuliwa? Kwa nini Ayubu alikuwa amebarikiwa? Na Biblia inasema ya kwamba number one, he was a God-fearing man and he shunned evil. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema. He was a devout man of God, he shunned evil and he feared and revered the Lord. Alafu neno la Bwana linaongeza pamoja na hao ya kiroho, matendo yake kwa wanadamu, more especially watu ambao walikuwa ni wanyonge. Imeandikwa kwa nini Mungu alimuinua Ayubu akamtajirisha, akarudisha mambo yake double double. Kwa nini alifanya hivyo? Neno la Bwana linasema matendo ya Ayubu aliyoyatenda, moja wapo ilikuwa ya kwamba he became a father to the fatherless. Alifanyika baba ya wale watoto ambao ni yatima, baba ya watoto ambao ni orphans.
Alifanyika kuwatunza, aliwaleta karibu, wakasikia joto ya kuwa na baba, joto ya kuwa na mzazi, wale ambao hawana wazazi. Hicho ni kitendo kimoja. Alafu neno la Bwana linasema ya kwamba alifanya wajane wakaweze kucheka. Alifanya wajane wale wote ambao walikuwa wamekufiwa na bwana zao na wake zao, aliwaleta karibu, aliwatetea, wakacheka tena, wakafurahi tena katika maisha, wakasikia ya kwamba wanastahili, wakasikia ya kwamba they are accepted. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema. Ayubu alikuwa concerned na maisha ya wajane, na hivyo neno la Bwana linasema Mungu akaangalia matendo yake, na kutoka mahali pale Mungu akambariki, akawa sio kama mtu wa kawaida. Si neno la Bwana linasema Ayubu kwa matendo yake alifanyika macho kwa wale ambao walikuwa vipofu. Kwa vipofu aliwaongoza kwa njia, alikuwa macho yao. Alafu anasema akawa masikio kwa wale ambao walikuwa ni viziwi ambao hawasikii, na wale walikuwa bubu hawaongei, yeye akafanyika kuwa mdomo wao, akaongea kwa niaba yao. Ningetaka niseme hivi, Ayubu aliinuliwa kwa sababu number one, he was a God-fearing man. Ndivyo neno la Bwana linavyosema, he was a devout man of God. Number two, matendo yake aliyoyatenda yalimfurahisha Bwana. Naomba mambo haya mawili ukiyaweka pamoja, Mungu ataweza kukuinua, Mungu ataweza kukujenga. In the book of Jeremiah imeandikwa, alitumwa kwa watu wakaambiwa kwamba enda uongee na wana wa Israeli, ijapokuwa wamepitia mambo mazito hapa, ongea na wao waambie ya kwamba waangalie, wachunguze matendo yao na mienendo yao, na mimi nitafanya waweze kufanikiwa katika hiyo nchi ambayo wamepitia kwenye mambo mazito. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu ameinua roho yangu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu nikuletee hili neno. Angalia matendo yako, tazama mienendo yako. Mahali ambapo ambao umesikia kwamba kuna ugumu, in that same location, in that same area, Mungu anaenda kukuinua. Mungu akifurahishwa na matendo yako, Mungu anaenda kukujenga. Mungu anaenda kufungua milango, hata milango ambao watu waliofunga, na hata sio wale ambao wako uhai, hata wale ambao waliokufa. Si neno la Bwana linasema ya kwamba the Lord Almighty God will open ancient gates. Malango ya kale yaliyofungwa, Mungu akipendezwa na matendo yetu anaenda kutufungulia. Hakuna njia ambayo inaweza ikafungika mbele za Bwana. Kumbuka neno la Bwana linasema ya kwamba he maketh ways where seems to be no way. Anafanya njia mahali ambapo kunaonekana hakuna njia. Kwa nini? Amependezwa na matendo yetu. Angalia matendo yako. The Lord Almighty God is going to reward you in the name of Jesus Christ. Na anaenda kukuzawadi kwa sababu ya matendo yako. Kuna watu tofauti wa tofauti in the Bible ambao Mungu aliangalia matendo yao na wengine akawainua, wengine akawaweka mahali pa juu, akawaheshimisha. In the book of Esther chapter 6, neno la Bwana linaongea juu ya Mordekai. Kuna wakati ambao Mordekai aliweza kutimua njama ya kuweza kuua mfalme na njama ya kwenda kupindua serikali ya mfalme Ahasuero. Na neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba siku moja, in the book of Esther chapter 6, siku moja mfalme akakosa usingizi. Na neno la Bwana linasema ya kwamba akaamua kuangalia files na vitabu za kubukubu, na mmoja aliyoivuta ikawa ni ya Mordekai, na akaiangalia, akaangalia ya kwamba huyu gatekeeper, because Mordecai alikuwa anafanya kazi ya chini sana ya watchman, gatekeeper. Na kwa hivyo akaiangalia faili yake, akaona kulikuweko na wakati ambao katika kufanya kazi yake tendo moja alilolitenda nzuri ni kutimua jambo na njama ya kuweza kuua mfalme na kubadilisha serikali yake ama kupindua serikali yake. Na yeye aliripoti na ikaandikwa. Basi mfalme akauliza, jambo gani nzuri lililofanywa kwa huyu mtu? Jambo gani? Akajiuliza sana, jambo gani nzuri ambalo lilifanywa kwa gatekeeper, kwa Mordekai? Maana hili ni kitendo ama hiki ni kitendo kizuri alichokitenda. Na neno la Bwana linasema ya kwamba akauliza pale, ni nani ambaye yuko huko nje kwa compound ya ikulu? Na akaambiwa ya kwamba Haman yuko mahali pale. Akasema muite. Haman alikuwa ni mdogo wake. Mfalme Xerxes akamuuliza ya kwamba Haman, ni jambo gani ambalo linaweza likatendwa kwa mtu ambaye mfalme anataka kumuinua, mfalme anataka kumheshimisha, mfalme anataka kumtukuza? Ni jambo gani linaweza likafanywa?
Haman akidhania ni yeye, because he was second in rank, alisema haya maneno, akasema yule mtu ambaye mfalme anataka kumheshimisha, yule mtu ambaye mfalme anataka kumtukuza, yule mtu ambaye mfalme anataka kumuinua, anapaswa avalishwe pete ya kifalme, avalishwe taji ya kifalme, avalishwe mavazi ya kifalme, aweze kupandishwa kwenye farasi ambayo ni ya kifalme, na basi azungushwe katika mtaa mzima, na mtu akitangaza ya kwamba huyu ndiye yule ambaye mfalme ameamua kumheshimisha, kumtukuza na kumweka mahala pa juu. Na Haman akaambiwa, enda ukafanye hivyo kwa Mordekai ambaye alitumua jama ambayo ilikuwa imepangwa ili ikaweze kupindua mfalme na hata kumuua. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Haman akaambiwa ya kwamba go do that, all that you have said, go do it upon Mordekai ambaye ni gatekeeper. Na kwa hivyo Haman akaondoka, akaenda akafanya Mordekai atayarishwe vizuri sana, akavalishwa mavazi, akatolewa mavazi ya kawaida, akavalishwa mavazi ya kifalme, alafu akawekwa pete ya kifalme, akatolewa kofia ya kawaida, akawekwa ile taji ambayo ni ya kifalme mahali pale, alafu akawekwa kwenye farasi ya kifalme. Biblia inasema akaongozwa katika mtaa mzima, ikawa ni sherehe kubwa ya kuinuliwa kwa mtu. Kwa nini Mordekai ametukuzwa? Kwa nini Mordekai ameheshimishwa? Kwa nini Mordekai ameweza kuwekwa mahala pa juu? Kwa sababu ya kitendo kimoja ambacho alishokitenda, na imeandikwa in the book of Esther chapter 6 ya kwamba Mordekai aliweza kusema na kutimua jama ambayo ilikuwa imepangwa kuua mfalme na kubadilisha serikali yake. Hiyo kitendo kimoja, ijapokuwa kilikaa sana na akaona kama ilisahaulika, wakati wa Mungu ulifika na akainuliwa mahala pa juu. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anaenda kukumbuka kitendo kimoja ambacho umeshawahi kitenda, either kwa wanadamu ama kwa kazi ya Bwana. Ninaomba Mungu anaenda kukumbuka na unaenda kuinuliwa, kuheshimishwa na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Hili jambo, kwa sababu ni neno la Bwana, lazima litimie kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Labda wengine umekuwa ukicomplain, unasema ya kwamba nilitenda hiki lakini hakuna jambo nzuri lilitendwa juu ya maisha yangu. Mungu amenituma kama nabii wako nikaweze kukuambia ya kwamba unaenda kuzawadiwa, unaenda kuondolewa mavazi ya aibu, uvalishwe vazi la heshima kama Mordekai katika jina la Yesu. Unaenda kutolewa that position ambayo ni ya reproach ama shame, na ukawekwe katika position ambayo ni ya kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hili neno likakuje kutimia katika maisha yako, kwa familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu ya kwamba Mungu anakumbuka matendo uliyoyatenda katika jina la Yesu Kristo, matendo ambayo umetenda over the years kwa kanisa, kwa nyumba ya Bwana, kujitolea kwako fungu la kumi, kulipa fungu la kumi, kujitolea sadaka za kujipendea, viti ambazo umeshawahi nunulia kanisa, hiyo shamba ambayo umeshawahi patiana kwa nyumba ya Bwana, akakubuke ili akakuzawadi, akakuneemeshe, akakurehemu, rehema zake zikawe juu yako mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombe kwa watu wale wote ambao ni wagonjwa, Mungu akawaponye. Akumbuke kitendo kimoja ambacho umeshawahi kitenda. Akumbuke vile ambavyo umeshawahi fanya kazi kwa nyumba ya Bwana. Akumbuke vile ambavyo umekuwa mwalimu wa Sunday school miaka nyingi. Akumbuke vile ambavyo umefagia kanisa, sanctuary keeper for many years. Na ili akakuzawadi mwezi huu, akakuponye, akakuinue, akakulipie deni ambayo imekusukuma katika jina la Yesu Kristo. Naombea watu wale wote ambao ni wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, hata kama ni magonjwa ambayo wanaita terminal diseases, ninaomba ujiwekee mkono mahali ambapo wewe ni mgonjwa. Kama ugonjwa uko kwa damu, jiwekee mkono wako kwa kichwa chako. Hii ni kwa imani. By faith God is going to heal you in the mighty name of Jesus Christ. Na manake Mungu amepatiana kipawa. Ninaomba ya kwamba Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukuponya Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea mwaminio, ninaombea yeyote ambaye amesikia hii program katika jina la Yesu Kristo.
Ya kwamba unaenda kumponya. Jina lako ni Jehova Rafa, Mungu tuponyaye magonjwa yetu yote. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, nikikemea kila aina yote ya mauvimbe yakaweze kuyeyuka kama mishumaa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea magonjwa yote ya figo yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba wengi wameteseka na dialysis, ukawape figo mpya katika jina la Yesu Kristo. Wengi ambao wameteseka kwa ugonjwa wa kisukari, in the name of Jesus Christ, ikaondoke kwa damu katika jina la Yesu. Ninakemea arthritis in the mighty name of Jesus Christ. Asthma has no power, TB has no power, coronavirus has no power in the name of Jesus Christ. Ninakemea pneumonia ikaondoke kwa mapavu katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamesubuka na magonjwa ya moyo, ninawatangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamesubuka na magonjwa ya maini, ninawatangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hiyo goita ikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Wale wamesukumwa na magonjwa ya mawazo, magonjwa ya akili, ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo. Waliovunjika mifupa yao kwa maajali ya barabara, mifupa ikashikane, nyama zikarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kifafa haina uwezo, haina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hiyo magonjwa ya meningitis in the mighty name of Jesus Christ, nikisema ukimwi ni pepo, haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Zile virusi vikaondoke kwa damu katika jina la Yesu Kristo. Wale wameteseka na magonjwa ya kansa, kansa ya kila aina ninaikemea. Kansa ya koloni ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya mifupa ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya damu ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya ulimi, kansa ya matiti ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Bwana ukawaponye, nguvu za Bwana zikawaponye. Wale wote wamesukumiwa stroke, ninaomba mili yao, viungo vyao vikapate joto saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hypertension nikiikemea, haina uwezo tena. High blood pressure and low blood pressure in the name of Jesus Christ, I declare healing, healing that comes from above in the name of Jesus Christ. Divine healing upon your body in the name of Jesus Christ. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima kwa sababu ya uponyaji juu ya watu wako Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya wale wote ambao umeponya maalaji, allergy za kila aina. Asante kwa kuponya wale ambao wamesubuka na fibroid. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu unaenda kufanya watu wako wafurahie maisha tena in the name of Jesus Christ. Asante kwa kurudisha afya tena kwa maisha ya watu wako. Asante kwa kuponya magonjwa ya ngozi. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. May God bless you. Inuka sasa ujinyoshe. Ingia katika nyumba ya Bwana. Mungu amekuponya. Mungu ameponya huyo mama. Mungu ameponya huyu mzee. Mungu ameponya huyu mtoto. Inuka sasa tumtumikie Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba atabariki maji yetu, mkate wetu, atatuondolea magonjwa kutoka kwa miili yetu. Mungu akawabariki. Ninaona watu wengi wameinua imani zao, wengine wamepokea instant healing. Mungu akawazidishie neema. Muujiza wako ninaufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Yale magonjwa haitakurudia tena katika jina la Yesu. Nawe ambaye haujaokoka, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Ninakuja mbele zako, ukaniokoe. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Amen, amen. May God bless you. Mungu akaweze kukubariki. Ingia katika nyumba ya Bwana tukamtumikie sasa. Sasa ningetaka niombe kwa sababu ya watu wote ambao wametaabika na verbal curses. Wewe umewekwa chini, matendo umetenda matendo mazuri, lakini umewekwa chini na laana kutoka kwa wazazi, kutoka kwa watu in authority. Umenenewa negative words, Umewekewa spirit ya rejection. Father, in the mighty name of Jesus, ninaondoa hiyo alama ya rejection katika jina la Yesu Kristo. Wale wamesukumiwa negative words and verbal curses, ninaziondoa kwa vichwa zao, ninaziondoa kwa familia, ninaziondoa kwa watoto wao, na wale wote wamefungwa, watoto ambao wamefungwa na madawa ya kulevya, wengine wamefungwa na pombe, wengine ni ukahaba, ninaomba wafunguliwe sasa. Ninavunjavunja hiyo minyororo, ninakata hizo kamba katika jina la Yesu Kristo. I declare that our young men are going free in Jesus' mighty name. Nina declare our young men are going free in the mighty name of Jesus Christ. Wasichana wanaashiriwa, wazee wanaashiriwa, wamama wanaashiriwa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefanyiwa uganga na uchawi, katika jina la Yesu Kristo ninaondoa hiyo roho, ninaikemea katika jina la Yesu. Nasimama na neno la Bwana ya kwamba there is no enchantment against the people of God. There is no witchcraft against the people of God in the name of Jesus Christ. Na ninakuombea rehema za Bwana, ninakutamkia neema, ninakutamkia baraka, ninakutamkia kibali, ninakutamkia kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Mungu akuinue, Mungu akakujenge. Sasa nataka niombee watu wale wote ambao wanajitolea fungu lao la kumi, sadaka zao, ili niweze kulipia programu hii. Nami ninaomba that your financial life will never be the same again. Bora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Ikubalike mbele za Bwana. Tumia nambari ambazo nimekuwekea pale, M-Pesa number and also till number nimekuwekea mahali pale, unaweza ukaitumia na Mungu atakubariki. Washa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea watu wale wote wanajitolea sadaka, zaka zao, fungu la kumi. Ninaomba ya kwamba Bwana, wengine wanajitolea sadaka za watoto wao, wengine ni sadaka za mabiashara. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukakubali hiki kitendo ambacho wanakitenda cha kujitolea fedha zao ili nikaweze kulipia programu hizi. Ninaomba ya kwamba Bwana ukabariki maisha yao, ukawainue, na katika jina la Yesu Kristo nimewatamkia kufanikiwa in the mighty name of Jesus Christ. And I declare, Lord, that you are giving them power and ability to make wealth. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen, amen. May God bless you. God bless you. Endelea kujitolea sadaka zako na Mungu akubariki, Mungu akufanikishe. Mimi nimekuwa pamoja nawe ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu, nikisema Jehova Mungu akutangulie, akaenende mbele zako, kila mlima akaulete chini na kila bonde akalijaze. Ninaomba hili neno likatimie. Mungu akutangulie. Usitanguliwe na wachawi na waganga, usitanguliwe na watu waovu. Mungu akutangulie, akupe ushindi. Rehema za Bwana zikawe juu yako na utukufu wa Bwana ukakufunike wewe pamoja na familia yako, na kazi ya mikono yako ikaweze kupanuka. Shalom, shalom.